Kuna vitu vinamsumbua mapepo.
Mama.
Yameanza lini?
I see mama. Wewe si mama mchungaji. Mama ndio hali yako unapomuona hivi.
Mungu we.
Yaani anasumbua. Mimi usiku napika chakula. Usiku namuona mrefu, sipati kitu chochote. Yaani kila muda mapepo. Sasa naona mimi nilioa nini? Sasa nikaona nimtimue. Ndio rafiki yangu akaniambia hapana. Matatizo yanatoka. Twende kwa mchungaji. Mama, I see.
Ngoja nikae mbali maana mapepo nasikia wanaruka.
We, wa mchungaji, hapa ni kupiga FI.
Mama.
Yaani FI inatakiwa.
Tunamkuta mchungaji.
Mchungaji yupo.
Tusaidie, maana hii hali mimi nitampa talaka huyu.
Hamna, usimpe talaka.
Nampa talaka.
Atapona, atakuwa sawa.
Unajua ni siku ya ngapi?
Mwamini Mungu, atapona, atakuwa sawa.
Mimi naona usiku mrefu. Kazi tu mapepo, mapepo.
Usijali babangu. Babangu, vumilia, vumilia. Yesu alibeba mateso yetu mpaka kupigwa msalabani kwa ajili yetu.
Nimevumilia miaka ya ngapi?
Kwa hiyo sasa vumilia kuhusu hili.
Nakwambiaje? Sasa mimi hapa nimechoka.
Ngoja nikamwite baba.
Mwite baba mchungaji. Maana hili swala linahitaji nguvu sana.
Poleni sana. Poleni sana.
Nakwambia bibi, huyu mchungaji namwamini.
We, ni hatari. Yaani ana nguvu za kutisha. Yaani hata kama uko mbali, akikupigia simu, kama unaumwa, unajisikia afadhali.
Kaza sana hizo nywele, labda mapepo ndio yatatulia.
We, yaani hapa pepo nimelishika hapa.
Ume, I see.
Ndio maana nimeshindwa kuondoka.
Ndio maana limepoa.
Mchungaji! Mchungaji!
Mke wangu.
Njoo babangu, kuna matatizo huku.
Nani tena?
Njoo babangu, njoo babangu.
Ah.
Njoo babangu.
Ah.
Basi mama, basi mama.
Walete huku.
Aya, ngoja niwaambie waje baba.